Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Leo tuko na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mtemvu, yeye pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Lengo letu kubwa ni kutembelea miradi ambayo imejengwa na serikali ya awamu ya sita kuhudumia Watanzania. Jengo letu kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti amesema ni jengo la gharama na ni jengo la thamani. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mwenyekiti, tumekubaliana kwamba kwa sababu ardhi yetu ni finyu na kwa sababu utoaji wa ardhi Dar es Salaam ni gharama kubwa, sasa tusiogope kujenga majengo kwenda juu. Kwa hiyo kwa shule zitakazofuata, very likely kwamba tutaanza kuwa na hata gorofa zaidi ya 10, kwa sababu inawezekana ikawa ni jengo moja ambalo ndani yake tunapata mabweni, ndani yake tunapata library, tunapata kumbi, tunapata madarasa, tunapata ofisi, lakini zaidi pia tunapata hata maeneo mengine kama ya laboratories haya na mambo mengine. Kwa hiyo inakuwa ni one building lakini ambayo ni inclusive katika masuala mengine yote. Lakini kwa kusema haya ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekushatoa waraka wake maalum kupitia ofisi yake chini ya Mheshimiwa Mchengerwa ambaye ni waziri wetu wa TAMISEMI kwamba kila halmashauri yenye mapato makubwa ihakikishe inajenga majengo kama haya. Na amedhamiria baadhi ya majengo atakuja kuyazindua mwenyewe. Baadhi ya majengo atakuja kuyazindua mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuahidi kwamba muda sio mrefu baada ya landscaping hapa kuiweka vizuri, watoto wataanza kusoma hapa. Sasa kikubwa ambacho tunaendelea kukisisitiza sisi ni kwamba tumekwisha sema sana kwamba Mheshimiwa Rais amejenga, amejenga, amejenga. Na tunaosema namna hiyo tuko wana CCM na wasio wana CCM. Sasa ni muda mwafaka wa kuto kuishia kwenye neno amejenga. Sasa twende mbali zaidi, kila Mtanzania na kila Mwanambagala ajione yeye kwenye jengo hili. Kwa maana kwamba alete mtoto, na sio tu kuleta mtoto, lakini pia awe sehemu ya kuweza kuchangia mafanikio ya mwanae. Hili ni jengo, ni jambo la kwanza. Kuna walimu ni jambo la pili. Kuna mtoto mwenyewe ni jambo la tatu. Sasa kuna mazingira ya kumfanya mwanafunzi aweze kufaulu, jambo la nne. Ili haya majengo mwishoni yaje reflect gharama zilizotumika pamoja na performance ya mwanafunzi mwenyewe. Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kufaulu tunahitaji factors nyingi. Moja ikiwa ni wazazi, mbili ikiwa ni walimu, tatu ikiwa ni mazingira, nne ikiwa ni jamii inayozunguka, tano ikiwa ni mwanafunzi mwenyewe, lakini pamoja na vitu vingine ambavyo vinaweza vikapelekea mwanafunzi akaweza kuperform vizuri. Kwa hiyo tunakuahidi kwamba kabla kabisa hatujavuka mwaka mpya wa masomo au mwaka mpya wa fedha, shule hii itakuwa tayari imeshaanza kufanya kazi.